ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Na wanakuuliza habari ya Dhulqarnaini, waambie nitakusimulieni baadhi ya hadithi yake.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا
Sisi tulimtilia nguvu katika ardhi na tukampa njia za kila kitu.
فأتبع سببا
Basi akaifuata njia.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Hata alipofika macho ya jua aliliona linatua katika chemchemu yenye matope meusi. Na hapo akawakuta watu. Tukasema, ewe Dhulqarnaini, ama uadhibu au watwae kwa wema.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Akasema, ama aliyedhulumu basi tutamuadhibu na kisha atarudishwa kwa Mola wake mlezi amuadhibu adhabu isiyojulikana.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Na ama aliyeamini na akatenda mema basi atapata malipo mazuri, nasi tutamwambia lililojepesi katika amri yetu.
ثم أتبع سببا
Kisha akaifuata njia.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Hata alipofika matokeo ya jua, aliliona linawachomozea watu tusiowawekea pazia la kuwakinga nalo.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Ndiyo hivyo hivyo, na sisi tulizijua vilivyo habari zake zote.
ثم أتبع سببا
Kisha akaifuata njia.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Hata alipofika baina ya milima miwili, alikuta nyuma yake watu ambao takriban hawakuwa wanafahamu lolote.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Wakasema, ewe Dhulkarnaini, hakika Juju wa Maajuju wanafanya uharibifu katika nchi. Basi je, tukulipe ujira ili utujengee baina yetu na wao ngome?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Akasema, yale Mola wangu alioniwezesha ni bora zaidi, lakini nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenu. Nitakujengeeni kizuizi baina yenu na wao.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Nileteeni vipande vya chuma. Hata alipoijaza nafasi iliyo kati ya milima miwili akasema, vukuteni.
Hata alipokifanya kama moto, akasema nileteeni shaba iliyoyayuka nimwagie.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Basi hawakuweza kuukwea wala hawakuweza kuutoboa.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Akasema, hii ni rehma itokayo kwa Mola wangu mlezi. Na itapofika ahadi ya Mola wangu mlezi atauvunja vunja. Na ahadi ya Mola wangu mlezi ni kweli tu.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Na siku hiyo tutawaacha wakisongana wao kwa wao. Na baragumu litapulizwa, na wote watakusanywa pamoja.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Na siku hiyo tutawadhihirishia wazi jahanamu makafiri waione.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Wale ambao kwamba macho yao yalikuwa paziani hayanikumbuki na wakawa hawawezi kusikia.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ewe mtume, baadhi ya makafiri wanakuuliza habari za Dhulqarnaini, waambie nitakusimulieni baadhi ya habari zake. Tumemtilia nguvu amri yake katika ardhi, akiendesha humo mambo kwa mazingatio yake na utawala wake. Na tukampa ujuzi mwingi kwa njia ambazo kwazo akiweza kuongoza mambo. Kwa kutumia njia hizo aliweza kueleza madaraka yake katika ardhi na akafuata njia mpaka akafika huko magharibi kunakokuchwa jua. Akaenda mpaka akafika pahala mbali huko upande wa magharibi, akalikuta jua kwa linavyoonekana kwa macho kama kwamba linazama pahala penye chemchemi ya maji ya moto na matope meusi. Na karibu ya chemchemu hii Dhulqarnaini aliwakuta watu makafiri. Mwenyezi Mungu akamtia moyoni mwake afanye mojawapo ya mambo mawili. Ama waite kwenye imani, na hili kwa hakika ni jambo zuri, au awapige vita ikiwa hakuitikia wito wa imani. Dhulqarnaini akawatangazia, katika wao walijidhulumu nafsi yake kwa kubakia katika ushirikina, basi amestahiki adhabu ya duniani kutokana naye. Na kisha atarejea kwa Mola wake mlezi, naye atamuadhibu adhabu kali wasiyojua. Na ama mwenye kumuitikia na akamwamini Mola wake mlezi na akatenda mema, basi atapata malipo mazuri ya akhera, na hapa duniani tunamchukulia kwa upole na wepesi. Kisha Dhulkarnaini akaendelea vile vile huku akiomba taufiki ya Mwenyezi Mungu na akafuata njia ya kufikiria matokeo ya jua upande wa mashariki. Hata akafika linapochomoza jua kwa ionekanavyo kwa macho mwisho wa majenzi, akawaona watu wanaishi katika ushenzi kabisa, hawana hata cha kuwastiri na joto. Na kama Dhulkarnaini alivyowaita watu wa magharibi waje kuamini, basi kadhalika aliwaita hawa na akaenda nao mwendo ule ule wake wa mwanzo. Kisha akaendelea vile vile akitumia mbinu alizomsahilishia Mwenyezi Mungu za kumpa taufiki, akishika njia baina mashariki na magharibi, mpaka akafika katika safari yake ya tatu, pahala mbali baina ya milima miwili mirefu, na huko akakuta watu ambao hawafahamu wanaloambiwa ila kwa uzito na mashaka. Hiyo ngome au boma baina ya milima miwili iliyotajwa katika maelezo ya juu ni milima ya Azerbaijan na Armenia, na kauli nyingine ni kaskazini ya mwisho katika jimbo la Turkistan.
Walipoziona nguvu zake na uwezo wake wakamtaka wasimamishie ngome ya kuwalinda na Juju wa Majuju. Nao hao ni watu wanaowaonea maya na wanawafisidia na kuwaharibia nchi yao, na wao walikuwa watayari wamlipe ujira kwa kazi hiyo. Akawajibu kwa kuambia, mali na madaraka aliyonijalia Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko hayo mnayotaka kunipa. Akaanza kusimamisha hiyo ngome na akawataka wamsaidie kama wezavyo kwa watu na zana ili awatimizie wayatakayo. Akawataka wamkusanyie vipande vya chuma, wakakusanya kama alivyotaka. Akajenga kwa hivyo ngome ndefu iliyolingana na kingo za milima hiyo miwili. Kisha akawaamrisha wawashe moto, wakauwasha mpaka chuma kikayeyuka. Tena akamimina juu yake shaba iliyokwisha yayushwa, ikawa ngome madhubuti haipitiki. Basi wale mahasidi hawakuweza kulikwea lile boma jinsi lilivyokwenda juu wala kulitoboa kwa ugumu wake. Dhulqarnaini alipokwisha jenga ile ngome alisema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ngome hii ni rehma iliyotoka kwa Mola wangu mlezi kwa ajili ya waja wake, na itabaki hivi hivi imesimama mpaka ije amri ya Mwenyezi Mungu kuiteketeza. Hapo tena itakuwa sawa sawa na ardhi, na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima itimie bila muhali. Na tangu kujengwa boma hilo, Juju wa Majuju wakabaki nyuma yake wakipambana wenyewe kwa wenyewe, na wengine wakasalimika na shari yao. Ikifika siku ya kiyama, likapulizwa baragumu, Mwenyezi Mungu atawakusanya viumbe wote kwa ajili ya hisabu na malipo. Na hapo Mwenyezi Mungu ataonyesha wazi makafiri jahanamu iwatie kitisho na atawatumbukiza humo. Na hayo ni kwa kuwa macho yao walipokuwa duniani walikuwa yameghafilika, hayaoni ishara za Mwenyezi Mungu, kama kwamba yamezibwa na pazia, na walikuwa kwa upotovu wao hawawezi kusikia wito wa haki kama mtu aliyekuwa kiziwi. Wale ambao kwamba macho yao yalikuwa paziani hayanikumbuki na wakawa hawawezi kusikia, ni wale ambao macho yao yameghafilika na kunizingatia mimi katika mbingu na ardhi. Na kwa hivyo hii aya tukufu inazindua watu wazingatie yote yaliyowazunguka yanayoonyesha ishara za kuwapo Mwenyezi Mungu.